Yes, habari ya Jumapili, habari ya asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi kukuona hapa asubuhi ya leo na Mungu akutunze, Mungu akubariki. Anayezungumza nao asubuhi ya leo ni rafiki yako Bishop Emmanuel. Nataka nizungumze kitu kidogo kuhusiana na maono ambayo nimekuwa nayo kutokana na maombi tuliyokuwa nayo jana. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Kama umeanza kunifuatilia, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. God bless you everybody, God bless you everybody. God bless you everybody. Habari ya asubuhi, habari ya uliko. Nitafurahi kuelewa pia unanifuatilia kutoka wapi. Ni asubuhi nyingine tena tuliopewa, asubuhi ya kuweza kujifunza tena. Nataka nizungumze nawe kidogo kuhusiana na yale maombi ya ukombozi, self deliverance tuliokuwa nao jana usiku. Yes, jana tulikuwa na maombi ya self deliverance. Nataka nieleze kitu kidogo kuhusiana na hilo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Please, kama umeanza kunifuatilia, invite your followers. Let someone know kwamba niko hewani na Mungu akubariki sana. Share with somebody. Yes, jana tulikuwa na maombi jana usiku. Nataka nieleze tu kitu kidogo kuhusiana na hayo maombi tuliokuwa nayo jana. Naamini itakusaidia kitu. Mungu akubariki sana. Kama umeanza kunifuatilia, unaweza ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi tafadhali. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue popote pale ulipo. May God bless you, may God bless you, may God bless you, may God bless you everyone. Shalom, shalom, shalom. Where are you watching me from? Jana tulikuwa na maombi usiku Arusha. Huyu ni Ida the Real. Ida the Real Arusha. Leo tuna semina kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni, kwa hiyo usiache kuhudhuria. Dar es Salaam, say Gloria, Mungu akubariki Gloria, Mungu akubariki sana Gloria. Yes, tunaandaa semina mpaka sasa hivi bado sijawa na confirmation nzuri Dar es Salaam, lakini nafikiri tunaweza tukawa na semina ya siku moja Dar es Salaam. Dar es Salaam MC Bethi, Mungu akubariki sana kutoka Dar es Salaam MC Bethi. Kama umeanza kunifuatilia unaweza ukanijulisha unanifuatilia kutoka wapi. Unaweza pia ukashare ukajulisha wengine kwamba niko hewani na Mungu akubariki sana. Okay. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Yes, jana tulikuwa na maombi. Jana tulikuwa na maombi usiku na yalikuwa ni maombi ya ukombozi binafsi. Kuna kama prayer point tatu tulizifanya kwenye yale maombi. Nataka nieleze nilichokipata baada ya zile prayer point. Kulikuwa kuna prayer point tatu tulizoziomba. Moja ilikuwa Kiungo chochote kile kilichoshikiliwa kwenye madhabahu za giza ninakiondoa leo. Nilisema kwenye ile prayer point, nilisema ukomboe kiungo chochote cha kwako kilichoshikiliwa kwenye madhabahu za giza. Alafu kulikuwa kuna prayer point nyingine ilikuwa inasema nakomboa picha yangu yoyote ile iliyoshikiliwa kwenye madhabahu ya giza. Alafu kulikuwa kuna prayer point nyingine pia iliyokuwa inasema ninakomboa nguo yangu yoyote iliyoshikiliwa kwenye madhabahu ya giza. Lakini kulikuwa kuna prayer point nyingine iliyokuwa inasema chochote nilicho nacho kinachoendelea kuniunganisha kwenye ulimwengu wa giza ninakichoma moto. Kulikuwa kuna hizo prayer point 4 au 3 tulizozishughulikia jana. Kumbuka jana tulikuwa na maombi ya ukombozi. Nataka nieleze kilichotokea alfajiri ya leo. Niliporudi nikawa nimepumzika, alafu nikapata maono. Nataka nielezee kilichotokea, alafu tutakuwa na mfungo wa kufunga kesho kwa masaa 12 concerning hiki kilichotokea. Kulikuwa kuna prayer point 4 tulizoziomba jana, pamoja na prayer point nyingine nyingi tulizoziomba. Kulikuwa kuna hizi prayer point 4. Moja, nilisema komboa kiungo chako chochote kile kilichoshikiliwa kwenye madhabahu za giza. Mbili, nikasema komboa picha yako yoyote ile iliyoshikwa kwenye madhabahu ya giza. Lakini nikasema komboa nguo yako yoyote ile iliyoshikwa kwenye madhabahu za giza. Lakini kuna prayer point nyingine iliyokuwa inasema kitu chochote kile kinachokuwakilisha kwenye madhabahu za giza ajitenge nacho. Kwa hiyo tulifanya maombi hayo jana usiku. Na baada ya maombi hayo nikapata vision hii leo alfajiri. Kwanza nilipata maono mawili tofauti. Moja, nilipata maono kuna mtoto mdogo amezaliwa, alafu madaktari wakawa wanasema yule mtoto amekufa. Nimepata maono kwamba kuna mtoto mdogo amezaliwa, alafu madaktari wakawa wametoa taarifa kwamba yule mtoto amekufa. Then mimi nikawa niko hospitali, nilikwenda kumsindikiza yule mtu aliyekwenda kujifungua. Kwa hiyo nikawa pale hospitali, nikawa ninasikia madaktari wanasema yule mtoto amekufa. Nikaenda pale kumuona yule mtoto, nikakuta wameshamfunga zile nguo kama sanda, wanataka kumpeleka mochwari. Lakini kuna kitu kikaniambia mtoto hajafa. Kuna kitu kikaniambia kwamba huyu mtoto hajafa. Nikawa ninalia kwa uchungu, nikaanza kumwombea yule mtoto kwamba hata kufa, hata kufa. Then yule mtoto akaanza kupumua kidogo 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 kidogo. Lakini madaktari wakawa wanaendelea kusisitiza kwamba yule mtoto amekufa. Nikaa najiuliza kwa nini madaktari wanasisitiza yule mtoto amekufa na wakati mimi najua hajafa. Wakati ninapambana na yule mtoto, ninagombana na madaktari, ghafla wakambeba yule mtoto wanampeleka mochwari. Nikaendelea kupiga kelele kwamba huyu mtoto hajafa, huyu mtoto hajafa, huyu mtoto hajafa. Kwa hiyo kukawa na umati mkubwa umejaa. Madaktari wanalazimisha mtoto amefariki, mimi nasema hajafariki. Kwa ile scenario ikaenda kwa muda mrefu sana. Mwisho wa siku madaktari wakaamua kumrudisha yule mtoto. Nilipomuombea yule mtoto akarudi kwenye uhai wake. Kwa hiyo hiyo vision ikatoka. Kama dakika moja baada ya kumaliza kuota vision hiyo, nikapata vision nyingine tena. Yaani hiyo ya mtoto ilitoka, ikaja vision nyingine ambayo niliona ninapeleka taarifa ya msiba kwa mtu. Alafu nikawa namwambia watu wote hawajui kwamba huyu mtu amefariki, mimi ndo najua tu. Kwa hiyo nikawa ninapeleka ile taarifa. Nilipomaliza kupeleka ile taarifa, ikaunganisha vision nyingine kwenye ile taarifa ya msiba. Hello? Si kama kuna mtu anafuatilia. Kama unanipata tafadhali. Si kama unanipata tafadhali. Si kama unanipata tafadhali. Are you following? Natamani tufanye maombi ya kufunga kwa kesho, Mungu akitupa kibali. Pamoja najua tuko kwenye yale maombi ya nusu mwaka, lakini sio wengi wanafunga. Natamani tufunge kwenye hii vision ya pili. Okay.
Wakati maono haya mawili yakiwa yanaendelea, nikiwa na tafakari yale maono kwenye njozi, ghafla nikaona kama dakika 3 hivi nikatoka kwenye ile njozi. Ghafla nikaona kulikuwa kuna mtu mrefu ambaye nilirealize kwamba ni malaika. Na moja kati ya kitu ambacho unapaswa kuelewa kuhusu hawa viumbe wa kiroho malaika, unapoona malaika kwenye ulimwengu wa roho lazima uweze kuelewa kwamba, uweze kutambua kwamba huyu ni malaika yupi na anafanya kazi gani. Huyu ni malaika gani na anafanya kazi gani. Kwa hiyo nilichokishangaa kwa yule malaika niliyemuona ni kama alikuwa anakusanya makaratasi, mara madaftari ya zamani, mara makaratasi, mara zile pepa. Nikisema pepa tunaelewa zile pepa za mtihani. Akawa anakusanya, anakusanya, anakusanya mahali. Alafu nikasikia ananiita pale alipokuwa amekusanya zile karatasi. Watu wa Mungu, I wish niweze kueleza kilichokuwa kinatokea kwenye hii vision. Nimeona malaika akikusanya makaratasi, anakusanya madaftari, anakusanya madaftari, anakusanya makaratasi ya zile pepa, zile pepa za mitihani anazikusanya, anazikusanya. Akaweka lundo kubwa za yale makaratasi. Alafu akawa nikasikia amenileta kwenye lile eneo, akaniambia warudishie wenyewe hizi karatasi. Yaani yale makaratasi aliyokuwa ameyakusanya akaniambia warudishie wenyewe. Kwa hiyo nikashtuka kwamba warudishie wenyewe kina nani. Nikawa nachukua zile karatasi nasoma, zile daftari nasoma. Ya naona zimeandikwa, zile karatasi zimeandikwa majina ya watu kabisa. Nachukua yale madaftari nasoma, nasoma, naona yameandikwa majina ya watu kabisa. Then nikatoka kwenye ile njozi. Kumbuka vision ilikuwa na maono matatu tofauti. Maono ya kwanza niliona madaktari wanasema kuna mtoto amefariki, lakini nikawa nina claim kwamba yule mtoto hajafa na nikaweza kurudisha uhai kwa yule mtoto. Maono ya pili yakaunganisha, nilikuwa napeleka taarifa ya msiba kwa mtu. Alafu maono ya tatu nikaona huyu malaika anakusanya makaratasi. Kwa nilipoamka nikawa na tafakari juu ya yale maono. Then yote nikapata maana yake. Nataka tu deal na haya maono ya tatu niliyoyapata, huyu malaika aliyekuwa anakusanya makaratasi. Watu wa Mungu, kipindi cha nyuma nilishazungumza juu ya aina za madhabahu. Tafadhali nisikilize kwa makini, itakusaidia sana. Nilishazungumza juu ya aina tofauti tofauti za madhabahu. Nikasema tuna kitu kinaitwa reporting altar, nikasema tuna family altar, tuna marine altar, tuna madhabahu tofauti tofauti. Nikasema tuna image altar, tuna picture altar, tuna clothes altar, tuna body part altars. Nilishazungumza sana juu ya hizi madhabahu kwamba tuna madhabahu za viungo vya watu, tuna madhabahu za picha, tuna madhabahu za nguo, tuna madhabahu za miti. Miti inaweza ikawa kama madhabahu. Niliwahi kutuma picha moja, kama una kumbukumbu, ile picha ilikuwa ni picha ya mti wameweka vitu vingi vingi kwenye ule mti. Nikasema ule mti ulikuwa unatumika kichawi. Ule mti walikuwa wameweka mara pesa chini, mara viungu, mara wametobolea tobolea misumari kwenye hiyo ule mti. Ile inaitwa ni tree altars. Nikasema kuna madhabahu za mawe. Nikasema kuna body part altars. Hizi body part altars nikasema ni pale ambapo watu wabaya wanachukua viungo vya mwili wako, viungo vya mwili wa mwanadamu. Wanaweza kachukua nywele, wanaweza kachukua kucha, wanaweza kachukua mkojo, wanaweza kachukua chochote kinachotokana na mwili wako. Wanaweza kachukua vitu vingi kutoka kwenye mwili wako, alafu akavipeleka kwenye madhabahu ovu, madhabahu mbaya kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yao. Lakini pia niliwahi kuzungumza madhabahu za nguo. Nikasema nguo za watu zinaweza zikatumika zikapelekwa kwenye madhabahu tofauti tofauti. Ni pale ambapo watu wabaya wanachukua nguo zako, unasikia mtu anakuambia nguo yangu ya ndani imepotea, nguo zangu sizioni, kuna nguo yangu imepotea. Hivi vitu watu wa Mungu ni vya kiroho, usichukulie utani, vina maana. Mtu anaweza akachukua nguo yako akaipeleka kwenye madhabahu mbaya na akawa ameifanyia kitu kibaya.
Kuna madhabahu moja ambayo sikuizungumzia, ambayo nataka niizungumzie, hiki nilichokiona huyu malaika akifanya. Kuna madhabahu inaitwa ni madhabahu ya handwriting, madhabahu ya handwriting, madhabahu ya handwriting, madhabahu ya mwandiko wako. Watu wa Mungu, I always say this, a spirituality ni ya maana sana. Spirituality and life ni ya maana sana. Watu wa Mungu, kitu chochote kinachohusiana na handwriting yako, kama hautakuwa makini, you are finished. Yoyote atakayekamatwa your handwriting, mwandiko wako, amekumaliza. Kumbuka nimeona huyu malaika akiokota makaratasi, akiokota zile pepa, akiokota mitihani, alafu akaikusanya madaftari, akaikusanya, alafu akaniambia rudishia watu. Alafu jambo hili limeniogopesha kwa sababu kuna mtu aliwahi kuwa tena na vision kama hii, kidogo inafanana na hii, nitaielezea. Kwa hiyo ni mara ya pili sasa hili jambo linazungumzwa kwenye huduma hii. Watu wa Mungu, ni hapa juzi nilizungumza kuhusu kitu kinachoitwa pesa na nyota yako. Sijui kama kuna mtu alifuatilia hili somo linaloitwa pesa na nyota yako. Uliwahi ulifuatilia hili somo? Nafikiri ni kama wiki mbili au kama wiki moja nimelizungumza, linalosema pesa na nyota yako. Nikasema kuna uhusiano mkubwa wa pesa zako, your money, zile pesa unazozipata na nyota yako. Nikasema ni kwa nini? Ni kwa sababu ili uweze kupata pesa kuna kitu utakifanya ili upate hizo fedha. Nikasema kile unachokifanya ndilo kusudi lako. Kile unachokifanya ndilo kusudi lako. Kusudi lako liko ndani ya nyota yako. Kwa mfano mimi ni mfanyabiashara. Ufanyabiashara lile ni kusudi. Kusudi liko ndani ya nyota yangu. Nikasema kwa mfano mimi ni mtumishi. Utumishi ndio kusudi langu. Kusudi limekuwa attached kwenye nyota yangu. Nikasema ili kuweza kupata pesa, kusudi langu linatumika, nguvu zangu zinatumika, damu yangu inatumika, akili yangu inatumika. Kama vitu vyote hivi vikitumika ili mimi nipate fedha, uwe na uhakika nyota yangu imetumika. Kwa hiyo mtu akitaka kukamata nyota yangu, hata hangaika kwenda kutafuta nyota yangu kwenye ulimwengu wa roho. Atakachokifanya atakamata tu pesa zangu, kwa sababu ndani ya pesa yangu kuna damu yangu, kuna jasho langu, kuna akili yangu, kuna uwezo wangu, kuna nguvu zangu. Basi akifanikiwa kukamata pesa zangu, amekamata nyota yangu. Na hili somo nilisema tulipewa nafasi ya kufanya maombi semina Dar es Salaam. Okay. Watu wa Mungu, mtu yoyote akikamata your handwriting amekumaliza. Kwa nini? Your handwriting is expression of your feeling. Mwandiko wako ni expression ya kile kinachoendelea kwenye nafsi yako. Yaani mtu anapoandika, ukachukua daftari ukaanza kuandika vitu vyako. Nisikilize watu wa Mungu, mimi huwa nashangaa vile ambavyo watu wengi wanaangamizwa bila kuelewa. Nitakapochukua daftari au karatasi nikaanza kuandika labda maono yangu, nikaandika vile vitu ninavyovielewa, au nikaanza kuandika mtihani, nikajaza maswali pale, kile ninachokiandika pale ni expression ya my mind. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Watu wa Mungu, hakuna kitu chochote kipya unachokizungumza zaidi ya kile kitu kilichoko ndani yako. Kile unachokiandika ni kile kitu kilichoko ndani ya nafsi yako. Ndani aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni sawasawa na kwamba, watu wa Mungu nisikilize, ni sawasawa na kwamba mtu yoyote chochote anachokizungumza mtu ni kile kitu kilichoko ndani yake. Kwa hiyo ninachokizungumza nina express kilichoko ndani yangu. Kama nina express kilichoko ndani yangu, basi nina express uwezo wangu, my power, my ability, my potential. Kwa hiyo mtu anayezungumza na mtu anayeandika hawana tofauti, kwa sababu wote wana express their power, their potential, their ability, uwezo wao. Moja kati ya kitu ambacho Mungu alimpa mwanadamu ni potential, ni ability, ni power.
Tuna kitu tunachokiita ni energy. By the way, this is an energy na sio power. Iko ndani yako. Ndio maana watu wa Mungu, kile kitu utakachokuwa hakiko nje yako, kiko ndani yako. Vile utakavyokuwa haiko nje yako, iko ndani yako. Sasa kama watu wa Mungu, mwandiko wa mtu ni expression ya mind yake. Yaani njia pekee ya kuweza kuelezea mind yako. Na kumbuka mind yako ni ya nafsi. Nafsi yako ndio inafahamu vile ulivyo. Kama expression ya mind yako ni unaweza ukaifanya kwa mwandiko, kile unachokiandika. Fikiri mtu akikamata madaftari yako, mtu akikamata mitihani yako, mtu akikamata matokeo yako, what does it mean? Mtu yoyote atakayekamata mwandiko wako, mtu yoyote atakayekamata matokeo yako, mitihani yako, madaftari yako, mtu huyo amekamata uwezo wako. Yoyote atakayekamata mwandiko wako, atakayekamata madaftari yako, chochote kinachohusiana na mwandiko wako, madaftari yako, zile pepa zako, mitihani yako, huyo mtu amekamata uwezo wako. That's why pia hata kwenye zile hata kwenye yale zile ndoto za mitihani, niliwahi kusema kuwa makini pale ambapo utaona unaandika mtihani alafu ukampa huo mtihani mtu mwingine. Maanake kumekuwa na mbadilisho wa nyota. Uwezo wako umebadilishwa, hatima yako imebadilishwa. Pale ambapo nitakuwa ninaandika mtihani, pale ambapo nitakuwa ninaandika mtihani alafu mtihani huo nikampatia mtu mwingine. Yaani nimeota kabisa ninaandika mtihani alafu mtihani huo nikampatia mtu mwingine. Hiyo ni ndoto mbaya sana, kwa sababu ndoto hiyo inaashiria kwamba uwezo wangu umebadilishwa kiroho. Kumekuwa na diversion, kuna kitu kimekuwa diverted kwenye maisha yangu. Na obvious itakuwa ni uwezo wako, your ability, your potential imekuwa diverted spiritual. Sasa kama kitu chochote kile kinachohusiana na mwandiko wako, makaratasi yako uliyoyaandika, your handwriting au your signature ikawa pale, chochote kinachohusiana na hicho, watu wa Mungu, kinaashiria kwamba nyota yako, uwezo wako, ability yako, potential yako imekamatwa. Kumbuka, nimeona malaika akikusanya makaratasi yaliyokuwa yameandikwa kwenye ulimwengu wa roho. Nimeona malaika akiwa anakusanya pepa, akiwa anakusanya madaftari kwenye ulimwengu wa roho, yakawa ni mengi. Akaniambia warudishie hao watu makaratasi yao. What does it mean? Watu wa Mungu, what does it mean? Mimi sijajua. Kwenye huduma hii Mungu, kwenye huduma hii watu wa Mungu, Roho anazungumza vitu vingi sana. Yaani haijalishi utaombaje, lakini kama uko kwenye kifungo, hakuna namna unaweza ukafanikiwa kwenye maisha. Kwenye huduma hii nimemuona Roho akifunua vitu vingi sana, lakini tatizo la watu walioko chini ya huduma hii wanafanya utani na ni wazembe. I'm telling you. Roho anasema rudisha uwezo wa watu tena, rudisha nyota ya watu tena, rudisha potential, ability, power. Wakati nimepata haya maono, nikakumbuka maono aliyowahi kuwa nayo mtoto wangu wa kiroho, na nitayaeleza hapa. Wakati nimepata haya maono, ni kama wiki 3 au 4, kuna mtoto wangu mmoja wa kiroho aliwahi kuwa na the same same vision kama hii. Kumbuka maandiko yanasema Mungu anazungumza mara moja na mara mbili katika ndoto, japokuwa mwanadamu hazingatii hilo. Maandiko yanasema pia kwa ushahidi wa watu wawili au watatu neno litathibitika. Kwa kama Mungu alishazungumza na mtu same same things, alafu akaja akafunua tena, we have to do something.
Watu wa Mungu, hata kwa haraka haraka tu ninapozungumza hivi, ni watu wengi mitihani yao ilikamatwa. Ni watu wengi matokeo yao yalikamatwa, vyeti vyao vilipotea, madaftari yao yalipotea. Hata wengi wenu hata hamna habari. Aidha kuna mtu aliwahi kuiba mitihani yako, kuna mtu aliwahi kuiba madaftari yako, kuna mtu aliwahi kuiba matokeo yako na haukujua. Na ndio maana leo utapata watu wenye akili lakini hauoni matokeo yote kwenye maisha yao. Utaona watu wenye mawazo mazuri lakini hawana matokeo yoyote kwenye maisha yao. Kuna mtoto wangu mmoja wa kiroho aliwahi kuwa na maono haya tena. Ngoja nieleze, utaelewa. Huyu mtoto wangu wa kiroho aliota hivi. Aliota nimeenda kijijini kwao. Na nilipoenda kijijini kwao, kwenye kile kijiji, aidha familia ya kwao wana kawaida ya kutumia mitungi kwa ajili ya kuwekea maji. Mitungi ni vile vibuyu fulani tunaviita vinatokana aidha na maboga au vitu kama maboga. Kwa hiyo akaota nimeenda kijijini kwao. Nilipofika kijijini kwao, mama yake mdogo akawa ananiletea maji na ule mtungi. Aliponiletea maji na ule mtungi, mimi nikasema leta huo mtungi kwanza. Kwa hiyo wakaniletea ule mtungi. Waliponiletea ule mtungi nikasema leta panga. Waliponiletea panga nikapasua ule mtungi. Nilipopasua ule mtungi kukatoka makaratasi, mitihani yao, matokeo yao yakatoka kwenye ule mtungi. Matokeo yao yote ya zamani, mitihani yao yote ya zamani ikatoka kwenye ule mtungi. What does it mean? Roho alikuwa anasema kuna mtu aliiba mitihani yao, kuna mtu aliiba matokeo yao, akaenda akayazika sehemu fulani, na yumkini ndio sosi ya wao kutokuendelea. Watu wa Mungu, concerning this vision, ninataka kesho tuende kwenye maombi ya masaa 12 ya kufunga. Nataka kesho tuende kwenye maombi ya masaa 12 ya kufunga. Ukomboe chochote kilichokamatwa cha kwako, cha ndugu zako, kinachohusiana na handwriting. Aidha ni mitihani yao ilikamatwa, madaftari yao yalikamatwa, aidha ni zile pepa zao za mitihani zilikamatwa, chochote kilichokamatwa kinachohusiana na wao. The prayer, maombi yatakuwa, prayer point itakuwa ni moja tu, kurudisha vyote vinavyohusiana na handwriting vilivyo kwenye madhabahu za giza. Kwa Mungu akitupa neema, Mungu akitupa kibali, kesho tutakuwa na maombi ya masaa 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Watu wa Mungu nafahamu, I know, mimi naelewa vitu vingi. Waganga wa kienyeji wana vitu vingi vya watu. Malaika hawezi akaja, huwezi ukaona malaika. Watu wa Mungu, vitu vingine unavyoviona hata kwenye ndoto, jiulize basi. Yaani nafahamu kwanza kwenye huduma, ninafahamu watoto wangu wa kiroho wengi sana. Kwa mfano Mwanza, I wish hata roho anifunge kinywa nisitaje watu. Mwanza ninafahamu watu wawili, nikiangalia akili yao, nikiangalia uwezo wao, alafu nikiangalia namna mambo yanavyokwenda kwao, ninajua kabisa huyu ana shida kwenye uwezo wake. Ninaelewa kabisa. Ninaelewa kabisa. Ninaelewa kabisa. Kwa kesho nataka tuende kwenye hao maombi ya kufunga. Kumbuka ni kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12, saa 12 jioni, saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Maombi, ombi tutakalo kuwa nalo ni moja tu, ni kukomboa chochote kinachohusiana na sisi, kilichokamatwa, kinachohusiana na ability, potential, nyota, either, lakini tutadili tu na lile handwriting.
Watu wa Mungu, hautaelewa ninachokizungumza mpaka utakapoomba kwa kina, alafu Roho aanze kukufunulia, akuonyeshe mitihani yako iliko, akuonyeshe madaftari yako yaliko. Watu wa Mungu, tumezungukwa na watu wabaya mno. Achana hata na manyumbani kwenu, hata kwenye shule tulizokuwa tunasoma. Shuleni wanaelewa ukikamata daftari ya mtu, ukiiba mwandiko wa mtu, ukiiba tu lile karatasi lenye mwandiko wake, umeiba uwezo wake. Ndio maana hata wakati mwingine watu wengine walifeli mitihani, haikuwa wamefeli wao. Watu wengine hata kwa nini mlishindwa kufaulu mitihani fulani, hamuelewi na akili mlikuwa nazo. Kwa hiyo nimesema tuje hapa maalum nieleze juu ya huu mfungo wa kesho ili kila mmoja ajiandae. Tutakuwa na maombi ya mfungo 12 asubuhi mpaka 12 jioni. Lengo la huo mfungo ni kukomboa kama handwriting yetu imetumika, imekamatwa, yale makaratasi, madaftari. Nikisema makaratasi, I wish uelewe ninachokizungumza. Makaratasi, madaftari, zile pepa za mitihani, kuna chochote kilichokamatwa kinachohusiana na sisi, kinachohusiana na handwriting. Sio kama umenielewa mtu wa Mungu. Sijui kama umenielewa mtu wa Mungu. Natamani kila mmoja afanye huu mfungo. Strive, ng'ang'ana kwenye huu mfungo. Kaa kwenye maombi rapakatakata. Nadai, nadai, nadai daftari zangu zilizokamatwa. Nadai matokeo yangu yaliyokamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahu yote iliyokamata ninaikomboa. Chochote kinachohusiana na mwandiko wangu kilichokamatwa mahali popote pale. Ukiweza kwenye maombi, ongeza, komboa majina yako, komboa nguo zako, komboa picha zako, zitoe kwenye madhabahu hizo za giza. Komboa pete. Niliwahi kuambia watu walioko kwenye ndoa, pete zinapotea kwa njia ya ajabu, kwa mazingira ya ajabu. Kwa kesho tutakuwa na hayo maombi, na I wish kila mmoja aombe. I wish kila mmoja aombe. Angalia, anasema huyu anaitwa ni nani? Huyu anaitwa Sweet Apple, kitu kama hicho. Anasema nimewahi kuota nipo dormitory natafuta daftari silioni. You see, anatafuta daftari halioni. Hii ni taarifa alikuwa anapewa kwamba daftari, kuna mtu alikamata daftari lake kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio sosi aidha yeye kuchanganyikiwa kimaisha. Ndio sosi ya kushindwa kimaisha. Yaani kuna ndoto, watu wa Mungu, kuna ndoto nyingi. Kuna ndoto nyingi zinazoweza zikaashiria kwamba, kuna ndoto nyingi zinazoweza zikaashiria kwamba madaftari yako yamekamatwa kiroho, mwandiko wako umekamatwa kiroho, pepa zako, mitihani yako imekamatwa kiroho. Kuna ndoto nyingi sana. Ndio maana kwenye zile ndoto za mitihani na shule lazima uwe makini sana. Kwa sababu aidha kuna kitu unakumbushwa kilifanyika, kuna kitu unakumbushwa hakiko sawa. Kesho pengine nikipata nafasi nitakupa ndoto zinazoashiria kwamba uwezo wako ulikamatwa kwa kutumia mwandiko wako. Moja kati ya ndoto hizo nimesema ni ile unaona unambadilishia mtu mwingine pepa yako. Unafanya mtihani lakini unampa mtu mwingine. Sijui kama kuna mtu amenielewa watu wa Mungu na yuko tayari kufanya maombi kesho kama Mungu akitupa neema ya kuamka salama. Nilisema nijaribu kushare na hili litakusaidia. Watu wa Mungu, hivi vitu ni vya ajabu. Angalia huyu anachosema, inanihusu sana pia, maana kuna maombi ya ukombozi wa maisha. Nikapata maono Dogi akaenda chini kwenye madhabahu fulani ina mishumaa, akaenda chukua karatasi fulani na kutoka nayo kwenye handaki hilo. Lazima ujiulize, nilikuwa nafanya maombi labda ya ukombozi wa maisha, nikaona mbwa ameenda chini ya madhabahu yenye mishumaa, alafu akachukua karatasi akatoka nalo. What does it mean? Lazima ujiulize. Tunahitaji kufanya maombi haya kesho, watu wa Mungu. Nimefikiri nije na hili nikueleze, kwa jiandae kufanya maombi kesho. Shalom, shalom, shalom. Sio kama umeelewa na uko tayari kufanya maombi haya kesho. Usisahau pia leo mchana tunakutana pale Golden Rose Arusha kuanzia saa 6 kamili mchana. Na usisahau pia Mwanza tuna semina tarehe 26 mpaka tarehe 26 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 7. Tarehe 26 semina hii ya Mwanza itakuwa hivi. Kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30. Semina itaanza saa 11 jioni mpaka saa 1 kamili usiku. Alafu tarehe 1 na 2 semina itaanza saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni. Tukutane Mwanza. Lakini pia tunaandaa semina Dar es Salaam, nitakutangazia. Leo nitajaribu tena kuona tumefikia wapi ili tuone kama tutakwenda na ile tarehe 18 au tutabadilisha ile tarehe 18. Endelea kufuatilia na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Bila shaka umeelewa maombi ya kesho yanahusu nini. Kumbuka ni maombi ya kufunga kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nitaacha pia ujumbe huu hewani ili watu wengine waweze kufuatilia. Kuna mtu ameelewa maombi haya yanahusu nini ya kesho? Kuna mtu ameelewa haya maombi ya kesho yanahusu nini? Na uko tayari kufunga? Hakikisha unafunga. Usiache kufunga maombi ya kesho. Sawa, tukutane basi kesho kwenye maombi na Mungu akubariki sana. Unaweza share pia na watu wengine. Nitaacha ujumbe huu hewani ili watu wengine pia waweze kufuatilia. Mungu akubariki sana. Kama uko Arusha, tukutane leo mchana kwenye maombi na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tuna semina ile ya Dar es Salaam. Jana nilikuwa nimepiga mahesabu mpaka jana jioni tulikuwa tuna keshi ya shilingi mpaka jana jioni tulikuwa tuna keshi ya shilingi. Hebu mtu aliyeko kwenye grupu lile la emergency, lile grupu la emergency la Dar es Salaam, apige keshi tulionao kule ni shilingi ngapi? Keshi ile iliyotolewa tayari. Kama kuna mtu yote yuko hapa, yuko kwenye ile grupu ya, kwa sababu simu ile yenye grupu lile sina hapa. Emergency. Kuna grupu moja linaitwa ili hapa. Mungu akubariki sana. Tuna keshi ya shilingi Message zile. Hebu mtu mmoja haraka haraka tuangalizie kwenye ile group la emergency la Dar es Salaam tuna shilingi ngapi? Kwa sababu tumebakiza wiki ya kesho tu, kama tukishindwa kufanya booking leo basi tutakuwa tumeshachelewa. Kuna mtu yuko kwenye ile group la emergency la Dar es Salaam? Ile keshi ambayo tumekwisha kuipata. Anybody? Nataka nikuache. Nataka nikuache. Hakuna mtu aliyeko pia. Nafikiri nilimuona Neema hapa, nafikiri yuko kwenye grupu. Nilimuona Beatrice, nafikiri yuko naye kwenye group kama sikosei. Unaweza ukaangalia kule tuna shilingi ngapi ili nijue kama tunatangaza. Kwa sababu tukishindwa kutangaza hii wiki ya kesho hatuna tena muda. Anybody there? Anyway, kama hawako tayari, kumbuka tu kama hawako tayari, nikumbushie tu kwamba tulitamani kuwa na semina tarehe 18 Dar es Salaam. Tulitamani kuwa na semina tarehe 18 Dar es Salaam. Tarehe 18, yes, ni wiki hiyo inaanza kesho. Tulitamani kuwa na semina tarehe 18 Dar es Salaam. Kwa kama unaweza ukatusapoti kwa chochote, tuone namna ya kulipia ule ukumbi ili tutangaze, unaweza ukafanya hivyo. Unaweza ukafanya hivyo. Kama unaweza ukatusapoti. Tuna keshi 350,000. Alafu kuna 300,000 tena nilipokea jana, kwa hiyo inakuwa 650,000. Tuna 650,000. Tuna keshi 350,000. Jana nilipokea tena 300,000, kwa hiyo inakuwa 650,000. 650,000, bado shilingi 400,000 tu. Yes, iko kama 300,000. Huku Beatrice amesema 300,000, huku juu Neema amesema 350,000. Na mimi nilipokea shilingi 300,000 tena jana, kwa hiyo inakuwa shilingi 600,000 jumla. 600,000 jumla. At least tungepata keshi shilingi 1,000,000. Angalau tuweze kufanya booking ya ule ukumbi. Watu wa Mungu, tarehe 18 ni Jumapili ya wiki inayokuja. Leo ni Jumapili. Ina maana tuna siku 7 tu za kutangaza hiyo semina. Kwa hiyo kama tukiweza kupata shilingi 400,000 leo, tungetangaza hiyo semina ya Dar es Salaam kwa tarehe 18. Tungeweza kupata shilingi 400,000, kwa sababu tayari tuna 600,000, bado 400,000 ili tulipie ule ukumbi tutangaze. Kinachotusumbua ni kwamba hatuwezi tukatangaza semina kama hatujalipia booking ya ukumbi. Kwa hiyo kama tunaweza tukafanya hivyo, sasa tuna shilingi 600,000 cash. Tuna shilingi 600,000 cash, bado shilingi 400,000. Kama kuna mtu yeyote anaguswa kusupport hii semina kwa namna yote ile, uko hapa ili leo ni mtume mtu akafanye booking ya ule ukumbi. Alafu hivyo vitu vingine vyote tutavimaliza. Kuna mtu yote anaguswa kusupport hii semina, bado shilingi 400,000 tu kwa semina ya Dar es Salaam. Bado shilingi 400,000 tu kwa semina ya Dar es Salaam tuweze kufanya booking ya ukumbi. Kuna mtu yeyote yuko hapa anaguswa kusupport chochote kwa ajili ya semina hii? Siku zote huwa nawaambia kwenye huduma, likishakuja swala la mchango au pesa, yaani maroho ya umaskini utayaona. Watu wote wanakimbia. Na ukiona mahali panatajwa mchango au pesa ukakimbia, muombe Mungu sana. Nitakuja kutaja dalili zinazoonyesha kwamba una roho ya umaskini. Moja kati ya dalili inayoonyesha kwamba una roho ya umaskini au unasumbuliwa, Beatrice, nitatoa 50,000. Mungu akubariki sana Beatrice. Beatrice, hii ni tofauti na ile uliyoahidi. Usije ukatuchanganya, kwa sababu tunachotaka sasa ni cash. Yaani leo tunataka cash shilingi 400,000, tofauti na zile ahadi ambazo hazijatimizwa, kwa sababu lazima tuwe na cash ndio tulipie ule ukumbi. Mungu akubariki sana Beatrice. Moja kati ya Kitu kitakachokuonyesha kwamba una roho ya umaskini ni spending. Pale ambapo wewe ni mtu wa kuspend, yani kila pesa unayoipata una spend, pale kila pesa unayoipata una spend, ni ishara tosha kwamba unasumbuliwa na roho ya umaskini. Watu wa Mungu, hakuna namna unaweza ukafanikiwa ukawa tajiri kama kila pesa utakaopata una spend. I'm telling you. Hiyo ni dalili mojawapo kuu kwamba una spirit of poverty inakusumbua. Na unless you fight it, kama kila pesa utakaoipata utakwenda kununua nguo, utakwenda kufanya hiki, utakwenda kufanya hiki. Yaani sasa hivi ukipewa milioni 1, wewe unawaza namna ya kuspend hiyo milioni 1. Hiyo ni ishara kwamba una spirit of poverty. Ishara ya pili ni hiyo, kila panapotajwa pesa, swala la pesa likitajwa mahali, wewe unakasirika. Una spirit of poverty. You have to deal with that. Kuna mtu yote anaweza katusapoti kwa Dar es Salaam, tuone kama tutapata 400,000. Bites amesema atatoa 50,000. Mimi pia nitachangia hapo 50,000, laki tutapata sasa, tutapata 100,000. Kwa hiyo bado shilingi 300,000 tulipie semina Dar es Salaam. Anybody? Hiyo sio ahadi, ni lazima tuitoe leo. Kama kuna mtu ambaye anaahidi, anachangia, aitoe leo, angalau tulifanye booking leo, kwa sababu tumebakiza wiki moja tu. Ukimya ni kwamba watu hawana pesa au ni watu hawataki kutoa, watu ni wagumu kutoa. Niwaombee roho ya umaskini itoke. Anybody anayesikia kusimama juu ya hilo? Nobody. Basi ngoja tuliache mpaka jioni, kwa sababu nitaacha ujumbe huu hewani, tuone kama tutapata hiyo kesh. Tuone kama tutapata hiyo kesh. Tukipata hiyo keshi jioni nitatoa pia maelekezo kama tutaifanya hii semina tarehe 18 au tutaisogeza mbele. Ukikuta pia ujumbe huu hewani, ukiona unaweza ukasupport hiyo keshi iliyobaki. Judy amesema atatoa 20,000. Mungu akubariki sana Judy. Kwa tutakuwa tumebakiza 200,000 na kitu kama sikosei, au sina kumbukumbu vizuri. Kama utatoa 0764205871, M-Pesa jina litakuja Emmanuel, niambie ni kwa ajili ya kukamilisha ule mchango wa Dar es Salaam. Hilo group unajiungaje? Sijajua ni group gani unazungumzia. Kama ni ile group la kutoa michango kwa ajili ya hii semina ya Dar es Salaam, unaweza ukaniandikia message pia kwa namba hiyo niliyoitaja 0764 20 58 71, 0764 20 58 71, ukaniambia nataka kuchangia semina ya Dar es Salaam, alafu nikakuadi huko. Emergency. Ni sawa, hiyo group ya emergency 0764 20 58 71. Niandikie message kwa namba hiyo, niambie nitachangia kwenye emergency. Ili group ni maalum kwa hizi semina zinazokuja kwa kushtukiza. Kwa hiyo hebu tuone kama Dar es Salaam tutaweza kufanya hii semina mpaka jioni. Nitakupa taarifa kamili kama tumekamilisha. Yoyote atakayeona ukisikia kusupport ili tumalizie hii iliyobaki ya Dar es Salaam ili tuweze kutangaza kuanzia kesho, basi utaniandikia message kwa namba hiyo niliyoitaja 0764 20 58 71. Kumbuka sio ahadi tena, kwa sababu tunahitaji hiyo pesa leo ili tulipe. Kesho tuanze kutangaza semina hiyo ya Dar es Salaam. Kumbuka hii semina ya Dar es Salaam sasa tunakwenda na ukombozi wa fedha, alafu ile monitoring spirit, alafu bloodline, yale matatizo yaliyo ndani ya damu. Kwa hiyo tuna semina moja ni 3 in 1 kwenye ukombozi wa 3 in 1. Ni wale walioshikamatwa kupitia fedha na ile monitoring spirit na bloodline, yale matatizo yaliyo ndani ya damu. Kwa hiyo tutapiga hiyo mara moja kwenye semina moja, kama tukiweza ni tarehe 18.
Kwa kadri tunavyoendelea kuchelewa hatutakuwa na muda tena wa kuitangaza. Kwa please you can just unaweza ukani SMS kwa WhatsApp 0764205871, 0764205871, ukaniambia utachangia kwa ajili ya Dar es Salaam. Grace, Mungu akubariki sana. Tutaonana Golden Rose baadaye. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaniandikia message kwenye namba hiyo. Nikusihi sana watu wa Mungu, ujue ni huwa nasema siku zote umoja ni nguvu. Hivi vitu havisingetusumbua kwenye huduma kama kila mmoja anayekuja anasema mimi nitatoa 10,000, nitatoa 20,000, nitatoa kiasi fulani. Tutamaliza, tungemaliza. Hata semina ya Mwanza tuna takriban semina ya Mwanza tuna milioni 13 kwa ajili ya semina siku 7. Isingetusumbua kama kila mmoja angejua tu mimi ni jukumu langu la kusaidia huduma hii iende mahali. Ukasema nitatoa 5,000, 10,000, 20,000, tungemaliza. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuonana na wewe asubuhi hapa. Kwa wale wa Arusha tukutane mchana saa 6 leo. Kwa wale wa Dar es Salaam, au hata kama uko Dar es Salaam unaweza ukasupport tu ndugu zako wa Dar es Salaam. Wasaidie, support huduma. We are a family. Sisi ni family. Support huduma. Support huduma iende mahali. Mungu anapokuweka kwenye huduma fulani ni ili uisupport. Tuna aina tatu za Wakristo. Nilisema tuna deep. Hawa ni wale wafuasi tu. Wao wanakwenda tu ni wafuasi. Tuna deeper. Tuna deeper. Tuna deeper. Deeper ni wale ambao wao wanaenda kwa sehemu. Kuna vitu vya huduma wanafanya kwa kiasi. Na tuna deepest. Deepest ni wale ambao yani wao wameunganika na hiyo huduma hivi. Hata miracle, hata swala la miracle tu. Yani ukisikia miracle, ishara na miujiza, ishara na miujiza ni kwa wale ambao ni deepest, sio wafuasi. Shida ya watu wengi wanaokwenda makanisani au kwenye huduma leo ni deep, ni deeper, ni wafuasi, ni deep, ni wafuasi. Deepest ni wale wanaojaribu kwenda kidogo, kikitokea kitu kidogo wanaacha tu. Deepest ni wale ving'ang'anizi haswa. Wao wanajua hatukuja tu kuombewa, tumekuja kuombewa na tumekuja kusaidia wengine tena. Kama sisi tumefunguka na wengine wafunguke pia. Natamani uwe kwenye kundi la deepest. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo ukisikia kuchangia semina Dar es Salaam 0764205871, niandikie message kwenye WhatsApp namba hiyo, alafu unaweza pia ukatuma mchango wako kwenye namba hiyo hiyo, ni nambari ya M-Pesa, jina litakuja Emmanuel, tuone tutafika wapi. God bless you. Shalom. Tuonane kwenye maombi kesho. Mungu akubariki sana. Alafu ngoja niseme kwenye Bishop nitachangia kidogo. Mungu akubariki. Kwenye huduma pia hivi. Kwenye huduma jitambue, uwe recognized kwenye hiyo huduma au kanisani, na hauwi recognized kwenye huduma au kanisani kwa kuhudhuria. Unasema kila huduma nahudhuria, kila kanisa na kila Jumapili naenda. Unatambulika kanisani au kwenye huduma kwa kile unachokifanyia huduma hiyo. Unaona yule mama aliye mpaka Yesu ile marhamu ya ghali sana. Maandiko yanasema yule mama aliyempaka Yesu marhamu ya ghali, Yesu alisema mahali popote itakapohubiriwa Injili duniani jina lake litatajwa. Leo tunamfahamu yule mama aliyempaka Yesu ile marhamu ya ghali, sio kwa sababu alienda kanisani, sio kwa sababu alienda kukaa chini ya Yesu kusikiliza, ni kwa sababu ya ile sadaka aliyoitoa. Tunawafahamu kina Marta na Maria Marta na Maria Magdalena, sio kwa sababu alienda tu chini ya Yesu, kwa sababu alimuhudumia na mali zao. Tunamfahamu yule mwanasheria mke wa Kuza na wengine kwa sababu alimuhudumia Yesu. Tambulika kwenye huduma, sio kwa sababu unaenda kanisani, sio kwa sababu unaenda kwenye huduma. Tambulika kwa sababu unaisupport hiyo huduma. Maandiko yanasema waendeje wasipopelekwa. Siku zote Mungu atakuwa anaweka maono chini ya mtumishi. Kuna watu Mungu atawaleta wapeleke hayo maono sehemu fulani.
Bila shaka umenielewa. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.